Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema kwamba vita itakuwa kubwa sana Mashariki ya Kati. Anasema kwamba vita katika Mashariki ya Kati itakuwa kubwa ikiwa baadhi ya mataifa yataingilia kati, lakini pia ikiwa baadhi ya makubaliano hayataenda kama inavyopaswa. Waziri Mkuu huyo wa Israel Benjamin Netanyahu amesema amelielekeza jeshi lake kujiandaa kwa vita vikali zaidi kama makubaliano ya kusitisha vita na kundi la Hizbullah yatakiukwa, lakini pia ikiwa kuna mwingiliano wa mataifa ya nje. Hata hivyo, ameitaja sana Iran kama sehemu ya nchi ambazo mara kadhaa zimekuwa zikiingilia kati mzozo huo kwa kuwapa silaha wapiganaji wa Hamas, lakini pia hata wale wa Hizbullah na Wahuthi kutoka nchini Yemen. Waziri Mkuu huyo wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hayo wakati akiwa na waziri wake wa ulinzi Bwana Israel Katz wakati wakigawa sare kwa ajili ya askari wapya ambao wanaingia katika jeshi hilo na ambao watapambana kwa ajili ya Israel. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema wakati huu analielekeza jeshi lake kwa ajili ya kujiandaa kwa vita vikali zaidi kama makubaliano ya kusitisha vita na kundi la Hizbullah yatakiukwa, lakini pia anatoa kauli hii wakati pande mbili za mzozo zikishutumiana kwa kwenda kinyume na makubaliano yaliyoanza kutekelezwa Jumatano ya wiki iliyopita. Netanyahu amesema ametoa maagizo ya jeshi lake kujiandaa kurejea tena vitani ikiwa kundi la Hizbullah linaloungwa mkono na Iran litavunja makubaliano ya kusitisha vita. Na amesema hayo wakati akizungumza na vijana ambao tayari wako kwa ajili ya kujiunga na jeshi la IDF. Hata hivyo, ameelezea uzalendo zaidi kwa ajili ya nchi ya Israel akisema kwamba Israel ni taifa la ushindi, ni taifa ambalo linapaswa kushinda katika kila vita. Anasema tunapaswa kushinda katika kila vita. Yeyote atakayeingilia vita hii lazima tupambane naye. Lazima tupambane na waasi wa Hizbullah pamoja na Hamas. Wameua ndugu zetu, wanaendelea kuleta hasara. Lazima tupambane nao, anasema Netanyahu. Kauli ya Netanyahu imetolewa mara baada ya jeshi lake kusema wiki iliyopita kuwa lilifanya mashambulizi ya anga yaliyolilenga ghala la Hamas, lakini pia lililokuwa likitumika kuhifadhi roketi kusini mwa Lebanon. Hayo yakijiri, msemaji wa jeshi la IDF Avichay Adraee kupitia jukwaa la mtandao wa X alisema wiki iliyopita kwamba wakazi wa Lebanon hawaruhusiwi kwenda katika vijiji 60 vilivyo upande wa kusini na maeneo yanayozunguka hadi itakapotangazwa tena. Adraee alionya kuwa yeyote atakayeelekea katika eneo hilo anajiweka hatarini. Lakini jeshi la Lebanon lilishutumu Israel kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha vita mara moja baada ya Jumatano kukubaliana kwamba Israel pamoja na Hizbullah wanasitisha vita. Hata hivyo, kuna hatari inayokabili makubaliano ya kusitisha vita. Kutupiana lawama kati ya pande za mzozo huo kunaashiria udhaifu wa makubaliano ya kusitisha vita iliyosimamiwa na Marekani na Ufaransa kwa lengo la kumaliza mzozo kati ya Hizbullah na Israel. Makubaliano hayo yanatarajiwa kudumu kwa siku 60 kwa matumaini ya kupata suluhu la kudumu la vita hivyo. Katika hatua nyingine, wahudumu wa afya katika ukanda wa Gaza wamesema mashambulizi ya anga ya Israel yameua takribani wa Palestina 62, lakini pia majeshi ya Israel yamezidisha mashambulizi yake katikati mwa ukanda wa Gaza na kupeleka vifaru vya kivita kaskazini na kusini mwa ukanda huo. Hospitali ya Al-Adwa pekee iliyo katikati mwa Gaza imesema imepokea miili 16 watu waliouawa na majeruhi 55 tangu mashambulizi makali yalipoanza kufanywa katika eneo la Nuseirat. Nalo shirika la habari la Palestina Wafa limesema vikosi vya Israel vimeshambulia pia kambi ya watu wasiokuwa na makazi huko Khan Yunis kusini mwa Gaza na kuwaua watu wanne wakiwemo mtoto mmoja na kuwajeruhi wengine wiki iliyopita. Basi mtazamaji, hayo ndio ya Bwana Benjamin Netanyahu. Wakati huu anaendelea na uhamasishaji wa vijana katika jeshi la IDF, lakini akiwajenga kiuzalendo zaidi, lakini akiwaeleza kwamba Israel ni nchi ambayo imetengenezwa kwa ajili ya ushindi na wakati huu watapambana na makundi ya wapiganaji hadi washinde, lakini ole wake nchi yoyote ingilie kati juu ya mzozo katika eneo la Mashariki ya Kati. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.